Somebody who has taken your baseline support in politics. You will not trust. Again, you will not trust somebody who has touched the heart of the government, the NIS. You cannot trust somebody who wants to address the nation after the president of the Republic of Kenya. The secret behind that address that Gachagua did pale Mombasa is that he thought that Ruto has conceded that maandamano yenye Gen Z ilikuwa inapeleka inafanya hapa. He thought Ruto has conceded. Alikuwa anafikiria Ruto ataenda exile na aseme mimi nimeresign. That is why he declared himself as the president. So there is where the trust, hapo ndo shida ilianza. There is where they sat down in a boardroom for 5 minutes. Wakasema, "Who is this Gachagua? Who is this Gachagua?" The same where Gachagua is coming from is also the basement of our tax in this country. So who is this? This guy will paralyze our nation. What will we do? We come up with a solution. Hii solution ni ku blackmail him. But there are other secrets behind him. There are some secrets yenye wakitoa saa hii, sidhani kama watu wataamini. Gachagua himself ni vile hawezi sema. Inasemekana ya kwamba, sijasema imesemeka, sijasema ati wamesema, inasemekana ya kwamba he was the chief sponsor of the Gen Z. Kama wale watu wenye walikuwa wanatazama vile Gen Z walikuwa wanakimbia hapa Tao, mungeona kuna wale mavijana walipandisha ile statue ya Kimathi wakijifunika na bendera ya Kenya. I am very sure kuna watu waliona hiyo. Gachagua himself had some good, how do we call it this? A goon, goonzoom, kitu kama hiyo, some goons. They were calling themselves the son of Mau Mau. It was a group of young men of 100 people. Wale wenye walikuwa wanapanda zile statue za Kimathi, walikuwa wanapanda statue za Tom Mboya and other places. Inasemekana ya kwamba Gachagua himself, even the issue ya kuingia parliament, there was somebody who was being targeted. There is only one person who was being targeted. There is somebody who was being targeted, but he never failed. Gachagua himself alisha arrange serikali. Number one, I don't know whether you'll echo. Ni kurudisha Ogolla chini. Aeke Kahariri. Do you know where Kahariri is coming from? Who knows where Kahariri is coming from? I'm very sorry to quote a name of such a prominent person in the government. Do you know where Douglas Kanja is coming from? Are you aware where Douglas Kanja is coming from? Gachagua himself had arranged the government before Ruto himself came out and addressed the nation for 15 minutes. So the problem was not the issue of hii mambo ya 5 point something billion. Nani hajaiba kwa hii serikali? Si Ruto ameiba? Nani hajakuwa mkabila hapo kwa hiyo serikali? Si wote wamekuwa na hizo shida? So usionyeshe makosa ya mwenzako kama hujajiona we mwenyewe. So these are blackmails. But there are other secrets zenye hawawezi toa. The NIS team knows all the secret, the reason why this guy is going home. But to the public, ile swali yenye wanauliza in political field, who is this Gachagua? Who is this guy yenye anatusumbua hapa? What will we do? Tumchinje aende nyumbani. Then what next after Gachagua? What next? Have you ever asked yourself as a Kenyan, what next after Gachagua? No. What next after Gachagua? Ruto alisha tafuta basement ya ODM akaingiza kwa mfuko, akachukua Nyanza akawapea how many ministries? Four ministries. Western, Rift Valley ni yake, na wapi tena? Coast akaingiza, alibaki na wapi? Ukambani, si ndio? Kama Gachagua ange resign, angefanya nini? Angekimbilia Kalonzo Musyoka, aseme wewe, sisi kama watu wa Gema community kuja hapa tufanye nini? Tufanye kazi. What will we do? We want to fight this guy and we want to come out with all secrets zenye zimekuwa kwa hii serikali ili watu waamini ya kwamba Ruto must go. I've heard that Kiberenge wanamuita sijui the Black Hyena and so called.
Ruto must go was going to be the campaign of 2027. Ruto must go was going to be the agenda. Hakuna kitu kama barabara tutawajengea. Ile kitu yenye itakuwa inakuja 2027 ni Ruto must go. Hii mambo ya sijui mechanic kufa mechanic sijui nini, hii haitakuwa. Ile kitu yenye itakuwa pale ni Ruto must go. For him to finish hii agenda ya Ruto must go, it will only happen kama Kalonzo na Rigathi na wakina Waititu wameshikana, wafanye nini? Waseme Ruto must go. Ruto himself will convince Kalonzo Musyoka, we kijana wa Ukambani watermelon, kuja hapa tufanye nini? Tufanye kazi. Mount Kenya watabaki na nani? Mount Kenya watabaki na nani? Mount Kenya itakuwa imefanya nini? Imeisha. They will be disparate according to the political analyst. They will be disparate. In come 2027, Mount Kenya will be disparate. Only if Kalonzo Musyoka atakataa kuungana na William Samoei Ruto. Agenda yao itakuwa Ruto must go. Gen Z itself watajitokezea, na usidhani Gen Z wamenyamaza. Gen Z, and when you talk of Gen Z, sidhani kama hii Gen Z ya juzi, hii si ya watoto wa Mwabwenyenye. Gen Z ya Morara, Gen Z ya Morara ndo watajitokeza. Gen Z ya Morara ndo itafanya nini? Itajitokeza. So Morara himself will look for Rigathi Gachagua. I am giving you a plan game of 2027. Morara himself will come to unite with Rigathi Gachagua. I don't know whether Rigathi Gachagua will unite. But my point is, sisi kama Wakenya wa Nairobi, haswa we are the decision makers when it comes to Nairobi City. Let us vote and clean and a truthful government. But Rigathi itself, tusidanganyane, Rigathi anaenda nyumbani. So kitu tufanye, tukamue hii ng'ombe, hii siku hii ng'ombe isizikwe na maziwa, tukamue hii ng'ombe izikwe bila maziwa. Asanteni sana Bwana Spika.
Ng'ombe sasa ni Gachagua, hujatuambia ng'ombe ni gani. Ninajua tunaendelea vizuri. Ametaka kuongea kweli, nimeona tu, mbona wanakulazimisha? Akuja.